Tukiachana na hayo, jamaa mmoja anayedaiwa kuwa shahidi wa mahakama ya ICC amepatikana ameuliwa kisha mwili wake kutupwa katika mto wa Yala huku ukiwa umekatwa baadhi ya sehemu zake. Jamaa zake wamesema kuwa kabla ya kifo chake alikuwa amehofia maisha yake kuwa hatarini, lakini serikali haikuchukua hatua zozote.
Majonzi yaliwajaa familia moja katika kaunti ya Uasin Gishu baada ya mmoja wao kupatikana ameuawa katika hali tatanishi kisha mwili wake kutupwa katika mto Yala, kaunti ya Nandi. Kulingana na familia yake, Meshack Yebei alitekwa nyara na watu wasiojulikana huko Turbo katika mji wa Eldoret kisha mwili wake kupatikana baada ya ukiwa umekatwa baadhi ya viungo.
On Sunday, on 28th, tukapata habari ya kwamba alipeleka watoto wake hospitali. And within a very short time akaenda kununua maji ili mtoto akunywe, lakini shortly hakurejea.
He was killed somewhere in Nandi na amepatikana akiwa ameuawa.
Bwana Yebei aliyekuwa mwanabiashara katika mji wa Eldoret na mwanasiasa anadaiwa kuwa shahidi wa mahakama ya ICC katika kesi zinazowakabili naibu wa rais William Ruto na Joshua Arap Sang.
Watu wa serikali ambao wako katika area hii wamekuwa wapi when Meshack has gotten lost? Mbona hawakukusimama na sisi watutafutie Meshack? Kama alikosa, mbona hawakufunga yeye jela? We are so bitter. We are very bitter.
Familia yake imesema kuwa alikuwa amelalamika kuwa maisha yake yamo hatarini kabla ya kupotea kwake. Aidha, wamelaumu serikali kwa kutochukua hatua baada ya kupiga ripoti.
Tukaripoti wakasema they were not going to write anything about the disappearance of our brother. The same thing followed on Monday. Hawajachukua hatua yoyote mpaka leo. Hatujaona serikali ikishughulika na familia yetu kutuambia ya kwamba Meshack ako mahali fulani.
Government officers are now running here. What information are you looking for if you could not provide information about the whereabouts of this person?
Ujumbe mfupi uliotumwa kwa mamake kwa lugha ya mama ulisema kuwa Yebei alikuwa Uganda na maafisa kutoka ICC na kwamba alikuwa salama. Familia hiyo imetoa wito kwa polisi kufanya uchunguzi wa ndani kubaini sababu za kifo cha mwanao. Nicholas Wambua, KTN Leo.